السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله
بسم الله الرحمن
حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا،
اسمع الله.
حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، يقول الله جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. صدق الله العلي العظيم. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى سائر الجسد بالسهر والحمى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Waislamu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mada yetu leo tumependa tuzunguke katika aya hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika kitabu chake, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu, umma wa Kiislamu, ummatan wahida, ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlezi wa umma huu, ndio mlezi wa ulimwengu, Rabbil alamin, fa'budun, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walau shaa rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Al-ayat. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walau shaa rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida, lau angelitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angefanya watu wote ni ummatan wahida, ni umma mmoja. Wala yazaluna mukhtalifin, lakini hawakuacha kuwa hawa wanadamu wako katika ikhtilaf, illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale walorehemiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika khalaqahum, na kwa sababu kama wanazuoni wanatafsiri wengine, walidhalika bimaana al-ikhtilaf khalaqahum, kwa ajili ya ikhtilaf ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Watammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama ila akhiri al-ayat. Aya hizi mbili ikiwa hautokuwa na mazingatiwa ya kupekua maana, waweza ukaona pengine aya hizi mbili za gongana. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahid, umma ni mmoja, na huku anasema walau shaa rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida, na lau Mwenyezi Mungu angelitaka angefanya umma watu wote ni katika umma mmoja. Tutashika moja baada ya nyingine ili kuweza kufahamu nini malengo ya mazungumzo yetu katika jumaa hili linalotukabili. Inna hadhihi ummatakum, inna hadhihi ummatukum bimaana al-umma al-ijabiyya. Kuna ummatu da'wa na kuna ummatu al-ijaba, na hii inayolengwa hapa ni al-ijaba. Ummatu, yani tukizungumza wanadamu wote, hususan baada ya kutumilizwa kwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, sawa huyu ni kafir, sawa ni mushrik, sawa ni muislam, wako katika daira ya ummatu Muhammad. Lakin tanqasimu hadhihi al-umma ila qismain, umma huu unagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna ummatu da'wa na kuna ummatul ijaba. Kuna umma ambao unafanyiwa da'wa, na ummatu da'wa wanaingia ndani yake Waislamu na wanaingia ndani yake wasiokuwa Waislamu, kwa sababu mimi nahitajia da'wa na wewe wahitajia da'wa, na asiyekuwa Muislamu pia anahitajia ad-da'wa. Amma ummatul ijaba, walillahi alhamd, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ay ummatu al-ijaba. Sisi tuliokubali da'wa tukawa katika aqida ya Uislamu, imani sahihi, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu umma wenu ni umma mmoja. Kwa nini niseme maneno haya katika wakati huu na kutafsiri aya hii? Ni kwa sababu misingi ya Uislamu tangu mwanzo, misingi yake ni ijma tasud, unite and rule. Misingi ya wasiokuwa Waislamu maana yao walioyaweka ni farriq tasud, divide and rule. Sisi katika umma wetu wa Kiislamu, na kulingana na aya ambazo tumezisoma baadhi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili kufaulu katika dini yetu, ili tufaulu katika iktisad, uchumi wetu, ili kufaulu katika mujtama, community yetu, ili kufaulu katika siasa zetu, ni ijma tasud, unite and rule. Na haya maneno tutakuja kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza umma al-ijaba, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni kwa dini na misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni muwe wamoja, muwe kitu kimoja. Al-ijma', ijtima', ijma' tasud, wala tafarraqu, wala msifarikiane, wala msitofautiane, wala msipingane.
Nakuja kuona hata katika safu maneno ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, anatuambia sawu sufufakum, fanyeni sawa safi zenu, kwa sababu kukipatikana mtu ambaye kwamba atafanya tafarruq au ikhtilaf, yaweza ukaona ni safu lakini ikaingia katika moyo wako, ukapatikana atafarruq fi qulubina, walaysa almurad wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni wakati mlipokuwa nyinyi ni maadui. Hapa wanaelezwa Waislamu baada ya kupata neema ya Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya ni umma wahida, qabail shatta, lakini wakawa ni ummatan wahida. Wa kuntum ala shafa hufrati minan nari fa anqadhakum minha, mlikuwa katika ukingo wa kuingia katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaokoa. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni waumini. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Haya ni maana mapana zaidi katika kuweza kuleta mafanikio ya maisha yetu, mafanikio ya dini yetu. Katika sala ni ibada yetu, katika sala ni itikadi yetu, lakini mahali patakapopatikana khalal katika tasfiyati sufuf, huenda mioyo yetu ikawa na tafarruq. Na Mwenyezi Mungu anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa ukamba kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala msitofautiane, na muwe katika hali ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaweka nayo, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Kwa hivyo misingi ya Uislamu, misingi ya Qur'an, misingi ya Sunna za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuwa sisi ni ummatan wahida. Hatuwezi tukafaulu katika dini yetu, hatuwezi tukafaulu katika iktisad, uchumi wetu, hatuwezi tukafaulu katika ijtimaa, katika ujamii wetu, mpaka tuingie katika misingi ile tuliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaja kumuona Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam yaumu min al-ayyam asema inni ashtaqu ila Bilal, namtamani Sayyidina Bilal, rajulun min al-Ifriqiya, atoka Afrika, atoka Habasha. Ashtaqu ila Suhail ar-Rumi, ashtaqu ila Salman al-Farisi. Hawa ukiwaangalia asili zao zilikuwa si asili za Kiarabu, lakini fa asbahtum bini'matihi ikhwanan, mumekuwa kwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, we are brotherhood, sisi ni ndugu. Tena subhanallah, innamal mu'minuna ikhwa, wala kusema innamal mu'minuna ikhwan. Kwa wale wanaojua lugha, ikhwa ni undugu wa kuzaliwa. Ikhwan mnaweza kuwa ni ndugu wa kutokuwa kuzaliwa, hadha akhi min al-ikhwan, lakini hadha akhi min al-ukhuwa. Ukhuwa bimaana mmezaliwa na baba mmoja na mama mmoja, kana kwamba sisi baba yetu na mama yetu ni Uislamu. Wakafa bidhalika binni'ma, yatosheleza kuwa hiyo ni neema. Na ndio utakuja kuona wale ambao walikuwa sio Waislamu walipoona kufanikiwa kwa Waislamu, walipoona maendeleo ya Waislamu, walikaa vikao kadha wa kadha, vipi tutaweza kupenetrate na kuwarule na kuwaongoza hawa ambao kwamba ni Waislamu. Bana anayejulikana Richard Michel, tumemtaja katika darasa lililopita hapa baada al-Maghrib. Richard Michel alikuwa ni katika informers wa Marekani katika section ambayo kwamba ni ya mukhabarat CIA, na wakizungumza kuhusiana na mujtama alislami, jamii za Kiislamu, akazungumza tausiyat, akaeleza tausiyat ni mambo ambayo kwamba yanatakikana kufanywa, akaeleza mengi, lakini moja alorakiz zaidi ni kuwa tuwafanye umma ya Kiislamu, hawa Waislamu waingie katika ikhtilaf, Tuwafarikanishe katika madhahib, tuwafarakanishe katika iktisad, tuwafarakanishe katika ijtimaa, tuwafarakanishe katika siasa, wasiwe na mwongozi. Yani sisi misingi yetu iwe ni misingi ya ikhtilaf, ikhtilaf almadhhabi. Mimi na wewe hatusemeshani kwa sababu tumetofautiana kimadhehebu. Mimi na wewe hatusemeshani kwa sababu tumetofautiana kisiasa, miono. Mimi na wewe tumetofautiana ama hatusemeshani wala hatusaidiani kwa sababu tuna ikhtilaf ijtimai. Wewe pengine ni Msomali, yule ni Mwarabu, huyu ni Masai, huyu ni kadha wa kadha. Hivi ndivyo walivyoweka misingi ili muweze kupenetrate na kuweza kuongoza misingi na hawa mabana ambao kwamba ni Waislamu, na wakafaulu sana katika hilo. Hadhihi da'wa, haya mazungumzo ambayo tunayazungumza hapa, hatuna maana kuwa ikhtilaf haiwezekani, bali hii ikhtilaf tunaozungumza, ikhtilafu madhhabi, ikhtilafu pengine katika fiqhi, ikhtilaf pengine katika furuu ya aqida, ikhtilaf katika maono, ara mbalimbali, haiwezekani kwa sababu ya aya tuliyozungumza. Aya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza walau shaa rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Sisi kama wanadamu lazima tutofautiane, lazima tutofautiane katika ara, rai zetu, lazima tutofautiane katika madhhab, lazima tutofautiane katika misingi ya miono, kwa sababu sisi ni watu tofauti tofauti. Haina maana sisi tukiambiwa ni right ni right, la, nikija nikiangalia hii right haikukaa vizuri, khalas, nina haki ya kuzungumza tofauti na dini nyingine, lakini haina maana ikhtilafuna hii ikhtilafu ya madhhabi tunaopata sisi au ikhtilafu katika furuu za aqida itavunja wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. I'tisami iwepo, tuwe wamoja, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, tuwe mamoja, pamoja na adabul ikhtilaf, tupeane udhuru. Alikuwa akizungumza Sayyidina al-Imam Shafi'i, qawli sawab wa yahtamilu fihi al-khata, mimi maoni yangu kulingana na ijtihadi yangu sawab iko sawa, lakini yahtamilu fihi khata, siwezi kusema ni sawa 100%, yawezekana pengine na makosa. Wa qawlu ghairi khata'un yahtamilu fihi sawab, lakini maono ya mwenzangu kulingana na ijtihadi yangu ni khata, lakini yawezekana ina percentage fulani, hata kama ni 1 to 5% sawab. Haya ni mazungumzo mabingwa wa madhehebu waloshamir, wakaelewa Qur'ani, wakaelewa Sunna, wakawa ni viongozi katika madhahib, walikuwa na ulfa. Mwangalia al-Imamu Shafi'i na mwalimu wake al-Imam Malik. Imam Malik ni mwalimu wake al-Imam Shafi'i. Ikhtalafu, wamekhtalifiana katika masail mengi. Al-Imam Shafi'i na mwana wake na mtoto na mwanafunzi wake al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ikhtalafu fi masail idda, katika masail mengi sana, lakini hakukupatikana hata siku moja kukwaruzana, kutukanana, kutengana, kwa sababu ikhtilafu hadhihi al-umma rahma. Jambo la msingi ni wakati sisi tunapokhtalifiana, iwe ikhtilafuna yuqarribuna ila Allah, ikhtilafi yetu ni ikhtilafu inayotupeleka karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani mimi nafata madhhabi ya al-Imam Shafi'i, yani masala tumeeleza katika darasa. Wewe unaweza kuwa ni mfuasi, lakini ufuasi wako kawa ni ufuasi wa maarifa, una ilmu, umesoma, unaweza kuelewa masail, unazo zile nyasila za ilmu, ukawa wewe umefata madhhab maarifatan, unao maarifa, na mwingine akakuwa ni muqallid, ni mfuasi kwa sababu anafuata tu maono ya wanazuoni. Hawa ni watu wawili tofauti.
Ingawa wote wawili wanakubaliwa, hususan katika aqida. Hata sahibu Jauharati Tauhid akatueleza katika misingi ya tauhid, anasema fa kullu man qallada bitauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi, yule ambaye kwamba imani yake itakuwa ni ya ufuasi na ufuasi wenyewe ikawa ni taklid ambayo kwamba sio jazim, yani yeye ni mfuasi tu anafuata, hana maarifa. Bimaana at-taqlid huwa al-akhdhu biqawli al-ghayr. Taklidi ni wewe uchukue maono ya mtu mwingine, lakini wanazuoni wanasema ma'al jazmi, pamoja na kuwa na yaqini kwa yale unaoyafuata, yale unayosikia kwa yule mwanachuoni, wewe katika moyo wako yameingia, yametulia. Lau yeye atataraja, atawachana na kauli hiyo, wewe hauwezi kurudi kwa sababu ni yaqini kwako. Hii ni iman au ni aqida makbula. Lakini mtu ambaye kwamba ni mfuata bendera, bendera ikienda hivi hewallah, bendera ikienda hivi hewallah, leo uko katika madhehebu hii hana misingi, kesho katika madhehebu hii hana misingi, huyu ikiwa ni katika taklid, lila asaf ulama wa aqida wanaona bado imani yake haiko sahihi, na yawezekana akaambiwa wewe bado si Muislamu. Kwa la budda mina taalim, la budda mina almaarifa, lazima tuwe na nafasi ya kusoma kwa yule ambaye anao nafasi ya kusoma. Kwa hivyo ikhtilaf ya ulama sio ikhtilafu ambayo kwamba inakuja kuleta na kupasua wihda tuliokuwa nayo, i'tisam tuliokuwa nayo, ukhuwa tuliokuwa nayo. Lazima tuwe kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, mfano wa waumini, innamal mu'minuna ikhwa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Mtume Muhammad anatueleza in mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, kuhurumiana kwao, wa taatufihim, na kusikitikiana kwao, kamathali aljasadi alwahid, ni kama mfano wa mwili mmoja. Hadha tamthil an-nabawi, huu ni mfano anaoleta Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fi adhhanina, katika vichwa vyetu, tujue sisi ummatu Muhammad, innama almu'minuna ikhwa au mathalu almu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid. Sisi tumewekewa sifa ya jasadun wahid, idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja kikiwa kitakuwa kina maradhi, tadaa sairul jasadi bisahri walhumma, mwili mzima unakesha kwa uchungu na homa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwili. Waweza ukasema macho umeshindwa kulala kwa nini? Ni mguu unaumwa. Lala, khalia bala, kachana na mguu wako. La, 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 it's part of my body, ni sehemu katika mwili wangu, kwa hivyo mimi silali. Umekatwa kidole chako kidogo hichi, pengine una homa ndani, una homa, mwili moto, lakini wewe haulali kwa sababu it's part of your body, ni mmoja katika sehemu katika mwili wako. Hivi ndivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatueleza katika kutupa mfano wa ummatu Muhammad, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, kuhurumiana kwao, wataatufihim, na katika kusikitikiana kwao, ni kama mfano wa mwili mmoja. Huu mwili taban, mwili anaoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mwili uliokuwa hai, sio mwili mayit. Ingawa hili ni neno takriban kwa baadhi ya wanazuoni wanasema ummatul islamia hawezi ukakuwa ni umma mayita, lakini unaweza kuwa ni umma ghafila, ni umma umeingia katika mghafala, umeghafilika. Kwa hivyo unahitajia wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ndio kuweza kufufua zile imbiaf, hisia za Muislamu, kumwonyesha njia yenu ni hii. Wale wanaosema kuwa umma Wa Kiislamu tayari ni umma mayita. La, na huwezi kuwa ni umma mayita, kwa sababu katika sifa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu ummatu Muhammad akisema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ingawa haya ni masharti tuliwahi kuzungumza sisi katika moja ya khutba za Jumaa hapa, tukasema ili kubakia ile khairiyatu hadhihi al-umma la budda mina adh-dhawabit, na dhabt ya kwanza ta'muruna bil ma'ruf, al-amru bil ma'ruf, ikitoka ile khairia inapotea. Watanhauna 'anil munkar, kukatazana mabaya. Watu'minuna billah, na muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vita vilioko sasa hivi ulimwengu tunavyoshuhudia leo ni ghazwa fikria, ni vita vya kifikra. Vita hivi vinawatoa vijana katika mstari wa imani. Tumetaja katika baadhi za darasa kuwa ghazwa hivi sasa ni ghazwa ilhadia, atheism yaingia katika mioyo, inafarikisha baina ya mawazo ya vijana. Leo tunaambiwa watoto wetu tusiwapeleke madrasa, tusiwasomeshe dini, tuwawache wakifika miaka 18 wasome dini yao, kisha they will decide whether they want to become Muslim or anything. Haya maneno ukija kuyangalia ni maneno ya hatari. Kwa hivyo na mashule pia tufunge, tusiwasomeshe sayansi, tusiwasomeshe biology, tusiwasomeshe hesabu, tusiwasomeshe lugha, tuwawache wakifika 18 they will decide whether to go to madrasa, whether to go to school. Kwa nini wewe unatuambia tuwapeleke watoto mashule wasome maisha yao, lakini tusiwapeleke madrasa wasome imani yao? Ghazwa alfikri, hivi ni vita vya kimawazo za kifikra, na zina penetrate kwa nguvu sana katika jamii yetu, zinakwenda kwa haraka sana. Na kwa nini wanafaulu? Kwa sababu system yao ni farriq tasud, divide and rule. Na sisi tumewacha zile misingi za Kiislamu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ambayo kwamba ni ijma' tasud, unite and rule. Tumeondosha hili, tumewekeana mapote kadha wa kadha, yule ni Shafi'i, yule ni Maliki, yule ni Ilani, na sasa kumeingia katika ijtimaia makabila, yule ni fulani, yule ni fulani. Hatuna wahda, hatuna umoja. Tunapokuwa hatuna umoja, hatuna umoja hata kutetea our rights. We are not united even to claim back our rights. Tuna rights zetu sisi kama dini, lakini hatuna nguvu tena kwa sababu hakuna alwihda, ule umoja aliozungumza Bwana Muhammad, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, hakuna. Kwa hivyo ukija kwa mtu anakuangalia wewe ni nani. Siwezi kuzungumza na wewe because kwanza madhehebu yako na madhehebu yangu tofauti. Kwa hivyo mnakuwa masala ni vita za kimadhehebu, mnakuwa na akalia. Salatul jamaa, angalia salatul jamaa, sala ya jamaa ni bora kuliko sala ya mtu mmoja bi 70 darajat katika baadhi ya riwaya. Okay, 27 inakwenda mpaka 70 times kwa sababu tumeswali pamoja. Kisha baadhi ya wanazuoni wanakuambia ukiswali jamaa unao insurance, unayo guarantee kuwa sala yako ni makbula, lakini unaposwali peke yako hauna guarantee kuwa sala yako makbula. So ile unity, ule umoja uliokuwa nao pamoja katika sala pia ni moja katika insurance na guarantee kuwa sala yako ni makbula. Lakini sisi tumekuwa divided. Aweza kuingia mtu msikitini akamwangalia nani anasalisha, mimi sitoswali nyuma yake, taswali peke yake. Aswali peke yake, hana guarantee swala yake ni makbula, awache kuingia katika jamii ambayo kwamba inaonyesha kuwa sala yake itakuwa ni makbula, kwa sababu ya ikhtilaf zilizojengwa na misingi ambayo kwamba si Waislamu kuja kutawanyisha Waislamu. Haya maneno nimeyazungumza na leo nafikiri nitakuwa ni mara ya mwisho niyazungumze, na kwa sababu katika khutbatul Jumaa ni swala la bill ambalo linajulikana kama Religious Bill 2025.
Katika bili na masail kadhaa, na bili yenyewe wenyewe wanavyozungumza aloandika ni kuwa wamesukumwa kutokamana na result ya mambo yaliyofanyika katika Shakahola, ambayo it's a massacre, ni mauaji ya kiholela, watu waliouawa, watu walioharibiwa maisha yao, watu walioharibiwa mielekeo yao, na mpaka jana nikitizama watu bado wanafukuliwa, wengine hata wajulikani, inabidi waende katika DNA. Ni suala nzito katika mujtama wetu, hususan katika nchi yetu. Kwa hivyo wenyewe waliketi wakaona, la, lazima tuwe na misingi ya kuweza kucontrol religious institutes. Wanaposema religious institutes, wanamaanisha misikiti, kanisa, madrasa zetu duksi na penginepo ni NGOs. Wewe ukijiweka kama religious organization ama institute, lazima kutakuwa kuna restrictions. Kifikra ukija kuangalia ni sawa, lakini katika mambo yalowekwa ala sabili almathal, jambo la kwanza pengine katika miscellaneous kiangalia, wanazungumza suala la da'wa. Hakuna haki ya kujaribu kumkinaisha mtu na imani yake. Mfano mimi ni Muislamu, nikimwona asiyekuwa Muislamu nianze kumwambia bana, welcome to my religion, nianze kumpa proof katika Qur'ani, pengine nitoe proof katika Biblia, wanasema hii haikubaliki, haitoruhusiwa. Kwa hivyo mlango wa da'wa unaanza kufungwa. Nani wa kututetea? We are divided. Kwa hivyo sisi tunakaa tu, tukija kushtuka tutakuja kupiga kelele baadaye, lishapita. Wamekuja kusema na hizi institutes lazima kuwe kuna religious leader, which is very okay, lakini religious leader lazima awe na qualification, either degree, either diploma, either certificate, ambao wao wanazungumza hizi zote lazima ziwe ni certificates ambazo kwamba za dini, but the degree, the diploma, the certificate must be recognized by the government. Ukija kutizama haya mazungumzo yana ukweli fulani, utaona lakini yana hatari. Sisi tuulizane, maimamu wetu, wenye kuadhini wetu, makhatibu wetu, mashekhe wanaotusomeshea darasa hapa, nani anao shahada ambayo it's recognized by the government? Sisi shahada zetu ni shahada za ijaza, na ijaza ndo system tuliowekewa sisi na Qur'ani kuanzia kitambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika Qur'ani akisema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi, da'iyan ila Allahi biidhnihi. Yeye ni dai, anafanya da'wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam biidhnihi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anaposomesha masahaba anawapa idhni, ndio ijaza. Masahaba wakisomesha tabiina wanawapa idhni, ni ijaza. Wa hakadha abun yatalaqa an abihi wa hakadha faya laka min aba kiramin wa ajdadi. Watu wakapokea dini yetu ikawa na mapokezi hakadha, silsila ambayo kama ni transmission chain kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, masahaba, tabiina, tabi'i tabiina ila yaumina hadha. Hapa kuna two things, vitu viwili. Ikiwa mtasema recognized certificates, ambapo tukianza kuhesabu wale ambao kama wana recognized certificate ni idadi chache sana, vidole tutavihesabu hivi. Ina maana tutaletewa sisi viongozi wasiokuwa Waislamu, watakuwa maimamu, wengine watakuwa ni muadhinuna, wengine watakuwa kitoa darasa, kwa sababu wana shahada which is recognized by the government. Na hili kwa sasa laendelea. Ingia katika university zetu ambazo kwamba they are popular in Kenya, angalia Islamic studies, ingia kwa wale wanaosoma law, uangalie wale wanaosoma law, anayewasomesha mirath ni nani? Anayewasomesha ilmu al-faraidh, ilmu al-mirath ambayo kwamba imeelezwa katika Quran, anayewasomesha katika university ni mtu si Muislamu, ni kwa sababu ana hold PhD recognized by the international universities. Leo anayesomesha Islamic studies, tuna pia mashule ziko hapa hapa South C, hatuna haja ya kutaja South C na South B, mashule high school, walimu wanaosomesha IRE Ni walimu, si Waislamu. Unapambana na mwanamke amevaa tight, anakukaribisha shekhe na si Muislamu, anasomesha watoto wetu IRE, Islamic Studies, kwa sababu anao recognize. Tunao maustadhi wangapi hapa? Kwa nini hawapei ruhusa? Kwa sababu their certificates are not recognized. Sisi tumenyamaza kwa sababu gani? Ikhtilaf. Tumewekewa ikhtilafu yetu ndo misingi. Tumewekewa ikhtilafu ya ijtimaa, majamii. Hawa ni kabila fulani, let them be. Kwa hivyo leo unakuja kuona Asian community wamejitenga, wana mashule yao. Unaona Somali community wamejitenga, wana mashule yao, which is very okay. Lakini ikiwa division hii itaotoa ile kitu ya i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an, tukae tuzungumze matatizo yetu, to identify our issues, kisha tulete na solution, tutakuwa tunaelekea wapi sisi? What is the future of the leaders of tomorrow? Vijana ambao kwamba tuko nao hapa wamefunga shule sasa hivi, it's a very long holiday. Umewapangia nini watoto wako? Wataangalia TV nyumbani 2 months, miezi miwili wanaweza kubadilisha misimamo yao, miezi miwili wanaweza kubadilisha imani yao, miezi miwili wanaweza kubadilisha chochote katika maisha yao. So hii ni niloizungumza leo, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ni umma mmoja. Innamal mu'minuna ikhwa, mathalul mu'minina fi tawadihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, fi tarahumihim, katika kuhurumiana kwao, wa fi taatufihim, na katika kusikitikiana kwao, kamathali aljasadi alwahid. Aljasad lahu ruh, moyo una roho, na wanazuoni wanatuambia ruhul jasad Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wasallam, yaani umma wetu ummatu Muhammad hauwezi kuwa hai kama Mtume Muhammad hayuko katika mioyo yetu. Lazima awe katika mioyo yetu, awe katika makazi yetu, awe katika maisha yetu. Yeye ndio kudwa, yeye ndio role model katika maisha yetu. Tukimtoa Mtume Muhammad khalas, baada ya ruh kuna alqalb. Wanazuoni wanatuambia alqalb ni ulama, moyo ni wanazuoni wanaoharakisha ile pumping of the blood katika mwili. Kisha kuna mikono, kisha kuna kichwa. Mufakiruna ndio hao ma experts. Lazima kuwe kuna united unity katika secular religion, katika section ya religion na pia katika sekta nyingine mbalimbali ambao ni professional. Tukae to identify our issues na problems, kisha tulete solution katika umma wetu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ikhwani fillah, tushikamaneni, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tukhtalifiane kwa sababu walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Ikhtilaf ipo na itabakia ila yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, lakini ikhtilafu yetu ni rahma, ikhtilafu yetu sio nikma. Ukija kuona sasa tunaanza kutengana kwa sababu ya ikhtilaf, ma hiya ikhtilaf bal hadhihi hiya nikma. Hii itakuwa ni matatizo katika jamii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuunge, atuletee islah, atutengenezee mambo yetu. Mbona mwitikia amin? Atulete umoja, uwe mmoja wa kisawasawa, alete ma-expert katika mlango mmoja, tutetee umma wetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda wa a'inna alayhi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa.